Tutatafakari somo linalosema ni mwendelezo wa juma lililopita, kukua katika kumjua Mungu. Kukua katika kumjua Mungu. Na tutaongozwa katika mistari tuliyoisoma ya Timotheo wa kwanza sura ya 4. Tumekwisha kuisoma lakini tutarudia na tutaanzia ule mstari wa 11. Tunatamani tuendelee kuona jambo hili tulifundishwa kwa upana, tungependa tu tusogee kidogo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 11 na kuendelea, neno la Mungu linasema, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. 16 ambayo tutadumu hapo. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana asifiwe. Waraka huu wa kichungaji anaandikiwa kiongozi kijana. Waraka huu unampata Timotheo ukiwa na makusudi makubwa. Na kabla ya kusogea mbele, ni ukweli usiopingika kwamba mwandishi wa waraka huu ni Paulo. Ameuandika mwaka wa 63 hadi 64 baada ya Kristo. Na pamoja na kwamba alipoandika kuna makundi katika century ya 19 yaliibuka kumpinga kwamba ni kama vile hajaandika, na wakasuggest kwamba sio Paulo isipokuwa ni Paulinist, yani the follower of Christ, the follower of Paul ndiye aliyeandika, lakini hiyo haikuwa jambo lenye mashiko na hawakuweza kufanikiwa kupinga ukweli kwamba Paulo amemwandikia mwanae au ameandika waraka huu. Na katika kuandika jambo hili, Paulo alimtazama Timotheo kama kiongozi ambaye anatakiwa aoneshe makuzi, aoneshe kwamba amekomaa, aoneshe kwamba si mtoto tena, isipokuwa ameaminiwa kama mtu ambaye anatakiwa au analijua neno, tena kiongozi. Na kwa hivyo Paulo anapomwandikia anatamani mambo haya ambayo Timotheo alikuwa nayo mengine Na labda mengine alikuwa amejisahau, mengine yalikuwa yanamtisha, anashindwa kuonesha kile kilichoko ndani yake. Sasa kwa nini Paulo anayaandika mambo haya hasa katika mistari hii tuliyoisoma? Kuna mambo kadhaa katika eneo tu hili la kitabu cha Timotheo wa kwanza na hii sura ya 4 na mistari hii. Paulo anatamani Timotheo ajue mambo muhimu. Eneo la kwanza ambalo anataka alijue ni ile inaitwa kusoma andiko au maandiko katika halaiki, public reading of the scriptures. Paulo anakuta utamaduni uliokuwepo katika hekalu au kwa Wayahudi walipokutanika, kiongozi alitakiwa simame na kusoma andiko hadharani, kama vile ambavyo Yesu alifanya katika Luka 4:16 aliposimama akasoma ile Torati, na alipomaliza kusoma akatafasiri akasema, leo maandiko haya yametimia. Alisoma hadharani, na sisi tunafanya mpaka leo. Lakini katika Kutoka sura ya 24 mstari wa 7 utaona vile ambavyo maandiko yalisomwa hadharani. Ukisoma Joshua 8:35 utaona maandiko yalivyosomwa hadharani. Sasa Paulo anataka kumkumbusha Timotheo asisahau hilo, asilisahau, kwa sababu kutokulisoma neno mtu angeweza kuibuka na illusions zake na vitu labda tu ameibuka ibuka kule, asimame na mambo yake. Lakini kilichotokea, Paulo anataka kusisitiza ya kwamba ile public reading, na sisi leo tumefanya, watu wawili wamekuja mahali hapa wamesoma katika halaiki, na mimi nimesoma. Hii ni muhimu katika kanisa kulinda cha Mungu. Bwana asifiwe. Swali langu ni kwamba je, katika familia zetu, kwa sababu tusisubiri kufanyiwa hapa, hili linatakiwa lianzie kwenye ibada za nyumbani. Je, mume, mke, watoto, huwa tuna zile ibada na mtu mmoja anasoma andiko halafu kunakuwa na kutafasiri au na maombi? Je, kunakuwa na hiyo? Maana tukiikuta tu huku ni sawa, tunaweza tukaona ni kitu kizuri, lakini ni vizuri kianzie kule nyumbani. Jambo jingine ambalo Paulo analisisitiza katika maneno yake hapa, anasisitiza kitu kinachoitwa kuhubiri, preaching. Kuhubiri kwake Timotheo, Paulo anaweka msisitizo ya kwamba lazima alihubiri neno tena kwa maelezo mazuri. Kuna neno katika Greek linasema parakislei, parakles. Hili neno linamaanisha exposition, explanation. Hicho ndicho Paulo alimaanisha kwa Timotheo, kwamba anapolihubiri neno alifafanue, alieleze, watu waelewe anachokifundisha. Sio tu exposition au explanation, inatakiwa iende kwenye application. Ndicho ambacho Paulo anatazamia kukiona kwa mwanae wa kiroho, na hicho kitu anapofanya hiyo preaching, anapofanya hiyo explanation ya the word, isiishie tu hivyo, lakini aipeleke Kwenye kuitendea kazi tafasiri na hata kuitendea kazi katika maisha yake yeye mwenyewe. Na kitu cha tatu ambacho Paulo anakitamani sana kwa mwanae akionyeshe katika huduma yake ni ile inaitwa kufundisha, teaching. Bwana asifiwe. Teaching au kufundisha katika kuangalia na hata kusikiliza. Kuna wakati mwingine huwa tunasimama hapa na mtu anasema ngoja ni hubiri, lakini ukifuatilia anafundisha, au anasema acha nifundishe, lakini anahubiri. Wapi tunaweza tukatofautisha kuhubiri na kufundisha? There is a narrow distinction katika kuhubiri na kufundisha. Lakini kwenye eneo la kufundisha kuna kitu zaidi. Kuna kitu zaidi. Hiki kitu mfundishaji anaweza kaenda ndani zaidi ya mhubiri. Haimaanishi mhubiri hawezi akaenda ndani, lakini ile approach na namna ambavyo ana deliver kila anachofundisha na maandalizi yake, lakini eneo la kufundisha linaenda ndani zaidi. Sasa sielewi wahadhiri huko, nishawahi kusikia mhadhiri mmoja anatumwa anasema, nimeanza kuwahubiria mwishowe. Anafundisha lakini nimeanza kuwahubiria. Sasa sijui kufundisha na kuhubiri unaweza ukaona kuna kautofauti kadogo sana, kwa sababu unaweza ukawa unahubiri lakini kumbe kuna namna unafundisha, kuna kuhubiri, ila tofauti yake kuna neno ambalo Paulo analitumia katika lugha ya asili, anasema didaskalia. Hii inamaanisha katika ufundishaji unaenda deeper than preaching. Na hii katika msisitizo wake inaenda kuchukua kitu ambacho katika kufuatilia nimekutana nacho kinaitwa katekitiko. Katekitiko. Hii kuna neno katekisimu na mafundisho yake yale. Hii inamaanisha yale maelekezo ya kwenye mafundisho ya kipaimara au ubatizo, huwa kuna msisitizo. Watu tunapowaandaa kubatizwa au kufanyiwa kipaimara, confirmation, huwa kuna mafundisho. Hata saizi ukienda kwenye madarasa kuna msisitizo, tunasisitiza. Kwa hivyo these are instruction given in preparation for Christian baptism or confirmation. Sasa tunapozungumza juu ya teaching, tunatakiwa tujipime sasa sisi kama watu wa Mungu ambao tumemwamini Yesu. Swali ni kwamba tunapozungumza juu ya kukua katika kumjua Mungu, mambo haya ambayo Timotheo ameagizwa na baba yake wa kiroho yanaweza yakaonekana kwetu katika ibada tunazozifanya kwenye kwaya, kwenye fellowships, kwenye ibada za nyumbani. Je, kuna mafundisho na kuna usomaji wa maandiko ambao unaelekezwa? Katika Warumi 10:17 inasema neno hapa. Warumi 10:17 inasema hivi. Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Katika kusikia, katika kufundisha, watu wanaposikia kuna imani inaanza kuzaliwa, inaanza kujengwa, inaanza kuibuka ndani ya maisha ya watu. Sasa katika kufanya hivi, tunakuja kwenye topic yetu tunayoendelea nayo, inasema kukua katika kumjua Mungu. Mtu ambaye amekuwa katika kumjua Mungu utamtambua namna gani? Katika maneno haya tuliyoyasoma, ieleweke ya kwamba tunapomwamini Yesu tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Eneo la kwanza, watoto wa Mungu ni wale walioliamini jina la Yesu mpaka kufa kwao, mpaka kufa kwangu. Mimi ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu kama umeliamini jina la Yesu. Bwana asifiwe, watoto wa Mungu. Hawa watoto wa Mungu tukubaliane pia kwamba huyu mtu anayeitwa mtoto wa Mungu hatakiwi kuendelea kuwa mtoto katika imani, anatakiwa akue. Tuliambiwa last week hivyo, anatakiwa akue, atoke katika hali ya utoto. Ulipomwamini Yesu ulianza kutumia maziwa, ulianza kutumia uji, mpaka leo mwaka wa 20 unatamani kuendelea kutumia uji na maziwa. Kwa lugha nyingine kwamba wewe bado ni mchanga wa kiroho. Hata kama tumekupa vyeo kanisani, hata kama una vipawa, hata kama unafanya nini, una dhehebu, lakini kuna watu ambao bado, ukiondoa ile kwamba wote tu watoto wa Mungu katika kumwamini Yesu, lakini katika imani bado ni wachanga. Na mimi ninachokijua, tunapomwamini Yesu sote tunakuwa watoto wa Mungu na viumbe vipya, tunakuwa watoto wa Mungu, lakini watoto wa Mungu wanatakiwa waendelee kukua, waendelee kuongezeka, waendelee kuinuka katika maisha yao. Na kwa hivyo Mungu na kanisa linakutegemea wewe ukue na usiendelee kuwa mtoto. Tunatamani kuona mtu ambaye ni mature spiritually. Na hiyo maturity yako tunaweza tukaipima, tunaweza tukaiona katika mambo mengi ambayo tunaweza tukayaona katika kuishi kwako. Na mtu ambaye amekomaa kiroho, imani yake na maisha yake ataishi katika hali ya kumpendeza Mungu. Sasa mstari huu, mistari tuliyoisoma sasa katika Timotheo wa kwanza sura ya 4, tutaenda kujificha kwenye mstari wa 16. Hapo ndipo tutapata mambo mawili muhimu nitakayokuacha nayo mchana wa leo. Bwana asifiwe. Naamini jirani yako anaandika, kama haandiki usimwangalie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 16 anasema hivi: jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo ambaye anazungumza haya maneno katika mwaka wa 63 hadi 66, anazungumza, mwanzoni nilisema 64, nilichanganya kidogo, hadi 66. Anapozungumza maneno haya, anatamani katika mistari hii tuangalie mambo mawili. Jambo la kwanza analotamani Paulo tuweze kuliona ni lile jitunze nafsi yako. Katika tafasiri zingine, anapozungumza jitunze nafsi yako, anamaanisha watch your life. Chunga, chunguza, uwe makini na maisha yako. Kwa hivyo jambo la kwanza katika kukua, ukitaka kuona au ukitamani kukua Eneo la kwanza ambalo natamani kuliona kwako na mimi lionekane kwangu, Mkristo anayekua, anayeongezeka katika kukua, katika kumjua Mungu, ni mtu ambaye ni makini. Hebu sema makini. Kwa hivyo ninakuambia be mindful, uwe makini. Umakini wa namna gani? Umakini wa namna gani? Anasema jitunze nafsi yako. Na inaposema jitunze nafsi yako, hapa anaongelea ni swala la maisha yake, life. Na tunapozungumza juu ya life, inachukua physical existence, lakini pia a relationship with God. Two things has to go together. Haya mambo mawili yaende. Wewe mwili wako uangalie. Namna gani mwili unauangalia? Kuna wataalamu hapa. Nilitembelewa na mtaalamu wa mambo ya chakula na namna ya kukaa ofisini. Sio tu mchungaji ukute anakwambia mchungaji kaa hivi, ukikaa ovyo ovyo kwenye kiti chako utaibua hivi. Huyu mtu anachunga karia yake, anasaidia, nikaanza na mimi sasa kukaa kwangu naanza kujiangalia hivi inakuwaje? Si, kuna watu huwa mnasaidiwa pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua alinitembelea nikiwa naanza kuhisi ka kiuno kama sijui kana kuwa kuwaje. Nasema, pastor, sio pepo. Sio pepo. Kiti chako kiko wapi? Akaanza kukiangalia. Hapana. Yani kuna namna ambavyo mtu anajua. Chunga, angalia. Unaanza kuangaliwa, angalia mwili wako. Je, unakula namna gani? Je, unafanya mazoezi? Je, unakunywa maji hivi? Kuna watu wazembe wa kunywa maji kama mimi, eh? Bwana asifiwe. Halafu mtu anafika mahali anaanza kusema shetani. Kumbe anapozungumza Paulo, Timotheo aangalie mwili wake, anatakiwa achunguze, achunge mwili wake generally, mwili wake. Na tunapozungumza juu ya mwili katika tafasiri hii, this is the journey of learning, growth, na hata ibada ambazo Timotheo alikuwa anaambiwa, lakini huyu mtu tunapozungumza kwa habari ya kuchunga mwili wake kwenye eneo la mwili na namna ambavyo anamtukuza Mungu katika kuongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Safari ambayo Timotheo anaambiwa na Paulo haina maana ya kwamba ni safari rahisi sana. Hii ya kuchunga mwili, kuna changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo. Alikuwa kijana anachunga kundi. Kundi lake kulikuwa na watu ambao wamejawa tamaa ya mambo ya uzinzi na uasherati kama kijana. Lakini pia walikuweko watu ambao mamlaka na mali walizokuwa nazo, nafasi walizokuwa nazo, walitaka kuzitumia ovyo. Timotheo anaambiwa atanavigate hizo challenges kama mwanadamu katika mazingira hayo. Sasa kuchunga mwili, kuna mahali mnakumbuka Paulo anamwambia hata mazoezi kidogo kwa mwili wako yatakufaa. Miili yetu tunatakiwa tuichunge. Miili yetu tunatakiwa tuitunze. Miili yetu kuna mahali. Kwa nini Paulo anazungumza? Kwa sababu hata nyakati zile kulikuwa na watu ambao wanaingia katika hali ya kudanganya, wanaanza kudanganya Wakristo wa nyakati zile na kupotoshwa na kuanza kuitumia miili yao vibaya. Sikiliza mtu wa Mungu, jambo hili linahitaji tuangalie miili yetu tunaitumia namna gani.
Kuna watu ambao hawajali miili yao kuitumia vibaya katika mambo mabaya. Unakuta mtu anasema ni Mkristo lakini ni mlevi, mnywaji. Unakuta ni Mkristo mzinzi, anatoka katika ndoa yake. Unakuta mtu ni Mkristo anaenda kuchanjwa chale, ana damu zinatoka, anaingiziwa huko sijui ngozi ya nini ya kenge, na mwili wako unautunza namna gani? Watch your life. Tunza, tunza, angalia mwili wako. Na tunapozungumza mwili, sio mwili tu, na mahusiano yako na Yesu. Tutakujua kama wewe unakuwa kiroho au unakuwa katika kumjua Mungu kwa kuwa mindful, kwa kuwa makini unavyotunza mwili wako na mahusiano yako na Mungu. Kazini kwako unajitunza namna gani? Ulishawahi kukuta mtaalamu wa umeme anaambiwa zile regulations au ethics za kuingia huko kwenye vyumba au kushika vitu, badala ya kuwa na gloves, badala ya kuwa na safety boot, badala ya kuwa na hiyo nguo mnahitaji hiyo overall. Mafundi wa umeme wana overall hiyo hiyo. Sinaongea na engineer. Bwana asifiwe. Tusiende kwa CPA atatuambia ni laptop peke yake. Bwana asifiwe. Ukimkuta mtu kama huyu, hebu jaribu kufikiria anaingia kwenye chumba hatari na hafuati taratibu anazotakiwa kufanya. Atashika mahali ambako alitakiwa awe na kifaa, atapigwa shoti ya umeme afe. Na watu najua watafika pale tuseme, unajua kuna niliona katika ulimwengu wa roho pepo. Kumbe kuna mazingira ambayo mtu huyu hajaangalia, mtu huyu hajawa makini. Kama Wakristo, eneo la kiroho, mahusiano yetu na Mungu, tuwe makini. Kama kuna kitu ambacho naweza kuishia na kusisitiza ni mahusiano yetu na Mungu. Tukitaka tukupime, tukujue wewe unakuwa katika kumjua Mungu ni namna gani uko makini na mahusiano yako na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili anasema na mafundisho yako. Katika tafasiri, katika kuangalia, anaposema mafundisho anasema watch your doctrines. Doctrine ni fundisho ambalo kanisa linasimamia fundisho fulani. Yako mafundisho mengi mengi mengi. Sasa kwenye eneo hili tunaposema doctrine, kibiblia inamaanisha mafundisho ya Mungu yanayofunuliwa na neno la Mungu katika Yesu Kristo, ambayo yamemaanisha kumwelekeza muumini katika imani na aendeje. In the Bible essentially means the teachings of God as revealed in scripture and through Jesus Christ, which are meant to instruct believers in faith and practice. Sasa tunaposema doctrine ni elimu, ni mafundisho yanafunuliwa kwa mtu huyu ili yaweze kumsaidia namna atakavyotembea katika kutunza kweli au imani aliyo nayo. Mfano mojawapo ya tunaposema doctrine ni asili ya Yesu, the nature of Christ, the nature of Christ. Kingine Trinity, utatu. Bwana asifiwe. Asubuhi nilisema hivi, ni ndani ya wiki hii nilitumiwa clip na mchungaji Restituta, na kama hiyo clip mchungaji Restituta hajakutumia wewe, tukimaliza hapa hambananishe. Mwambia mchungaji, kwa nini Kwa nini hivyo? Clip aliyonitumia inaeleza namna ambavyo watu wamekaa na kuanza kuharibu Biblia na wameeneza Biblia za uongo, zinatolewa jina Yesu au ile Trinity, hawataki kuzungumza juu ya Trinity au vitu vingine. Mafundisho mengi, kuna mistari mingi imenyofolewa, imeondolewa, hawataki kusikia Biblia hii tuliyo nayo. Sasa kwa mtu ambaye anakuwa katika kumjua Mungu au amekuwa katika kumjua Mungu, huyu mtu yuko makini kuangalia ni kitu gani kinachofundishwa. Hili neno linaloletwa na mchungaji ni neno kweli? Kwa sababu wakati mwingine huwa tunaleta maneno maneno na sio neno. Unakaa unajiuliza, hivi hili ni neno? Je, utatu unazungumziwaje? Je, iko namna gani? Mfano mwingine wa doctrine ni juu ya wokovu, salvation. Hii ni doctrine. Paulo anamwambia Timotheo, chunga mafundisho, chunga mafundisho. Swali langu ndugu zangu, tukiwa tumeketi hapa leo, mangapi tumekwisha kuyasikia tukaingiza mambo yaliyotuharibu hata kuamini kwetu? Wengine yalivyotuharibu yametufanya mpaka tufanye hivi. Hapa ni mahali pa kuja kuripoti na kusema hey guys, here I am. Kama ni kwaya, kama atafanya, lakini kuna mahali ambako anaenda kupokea doctrines zake. Anaambiwa ukitaka uokoke kuna maji ya namna hii, ukitaka uokoke lete nguo za namna hii, ukitaka kuokoka uwe na ulinzi, chukua chumvi, chukua mafuta, chukua hivi. Kuna namna doctrines zinatoholewa, zinakuwa diluted, na watu nakuta tumesikia. Unajua kutoholewa kwake, kuharibiwa kwake, wengine tukiwa na gadgets zetu, kuna watu tunawafuatilia, I say huyu mwanangu namfagilia, I say yuko vizuri, ana face, yuko namna hii. Lakini jiulize, ni kitu gani unaingiziwa au ulishaingiziwa huko ndani? Nimeona kwenye social media wanasema mkeo akichukuliwa na nabii usibishane naye, huyu ameenda. Sielewi kwa mme, sikuona kwa mme. Wanaume wako nao wanakwenda vizuri tu, wako wanakwenda, wameharibiwa, wameharibiwa. Hebu sikia, jitunze. Unasikia nini? Mafundisho ulio nayo mtu wa Mungu ni ya namna gani? Sasa hiki kitu cha hiyo ya B, hiyo ya pili, baada ya kuwa mindful, inatupa jambo la pili linalosema dumu katika neno la Mungu. Abide in the word of God. Mambo mawili tu hayo ndiyo nayotaka kukuacha nayo. Uwe makini. Uwe makini namna gani? Katika kuwa makini, ningependa kusema hivi. Katika mazingira hayo uwe makini, makini ambayo inakusaidia ni kuyachunguza mambo, ni kuyaangalia mambo katika maisha ulio nayo, na unapoyaangalia haya mambo yanakusaidia, na yanapokusaidia unatembea katika kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tudumu katika fundisho la neno la Mungu. Mchana huu wa leo kuna mambo mawili. Kama hauko makini, hebu fikiria wewe baba umeoa mwanamke asiye makini. Fikiria mama umeolewa na mwanaume asiye makini. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una mtu wa namna hiyo hayuko makini, hebu fikiria una mtoto asiye makini, anaweza akakutoroka tu, yeye yuko barabarani anahesabu magari hili na anasogelea, anasema kwanza hapo watu watajiuliza ni mzazi hayuko makini au mtoto hayuko makini? Tuna watu leo Ninapowatazama namna hii ninaona wanangu wa kiroho, lakini kuna watoto wa kiroho hamko makini. Kila mahali ni miguu kuwahi, kila mahali ni maneno kusema, kila mahali unataka uwe mahali pale, moto umetokeza na wewe uko mahali pale. Sio kila mahali pa kukanyaga, sio kila mahali pa kuongea, sio kila mahali pa kufanya jambo unalotakiwa kulifanya. Uwe makini. Niongezee, na ili uwe makini, for you to be mindful, for you to watch out, for you to be mindful, lazima uwe na pattern inaitwa self awareness. Unajitambuaje wewe katika Kristo? Ni nani wewe? Unajielewa elewaje? Unajielewa elewaje? Biblically, nilipokuwa naangalia self awareness katika mtazamo wa kibiblia, anasema this is an individual's conscious understanding of their own nature, including their thoughts, feelings, motivations, and spiritual condition, particularly in relation to God. Nilizungumza hapo mwanzoni, namalizia tu kusema kama jambo hili haujitambui, hebu fikiria unaingia mahali haujitambui. Nilishawahi kusema hapa siku moja, sikumbuki ni lini, lakini kuna wakati nilikuwa natoka shule Bukoba kule Ihungo, nimetoka kwenye meli nikachukuliwa na kijana mmoja, nimeishiwa nauli kwenda Geita, na unajua niliishiwa namna gani? Niliona vitest tube vimewekewa vitu vinafanana na dhahabu. Nikaambiwa lete hii, utaenda kuuza tu pale. Kuna tajiri mmoja kule Mwanza alikuwa anaitwa Kishimba, sijui Kishimba ni mbunge sasa, yuko Kahama, lakini pale Mwanza nimetoka kwenye meli nikaambiwa hivi hapa ukikabeba namna hii kazito, nikasema ngoja niongezee pesa. Sasa usinifukuze kwenye baraza kwamba niliibiwa mheshimiwa. Pesa nilizokuwa nazo zilienda. Unajua nini kilitokea? Kuna kijana mmoja akanihurumia, akanichukua kwenda kwao kule airport Mwanza. Ndugu kaka yake alikuwa mwanajeshi mmoja ya walinzi kule. Kwa hivyo yule kijana akanichukua twende kutembea ng'ambo ya airport, uwanja na ukatiza namna hii. Tukaanza kutembea. Yeye ni mwenyeji, unajua kuna kuzoelea. Kuna kuzoelea. Ni kama vile leo kuna kuzoelea Chadema, kuna watu wamezoelea CCM, kuna watu wamezoelea AICT, sio AICT, eh? AICT ni kuna watu wamezoelea kwenye vyama, si ndio? Na kuna watu wamezoelea kwenye madhehebu au kwenye twende tu twende. Sikiza, wakati tunaanza kukatiza uwanja tukasikia mruzi. Mimi nilisikia ukapigwa uka. Okay. Tunakatiza. Kumbe wanatuambia kuna dege linakuja, ninyi mmepita pitaje hapo? Ile tunamaliza tu kutoa miguu namna hii. Kuna maonyo yanaweza yakaja saa zingine tulipona tu, sijui hata kungekuwa na ajali anyway, angeweza kuipaisha tena labda labda mwenyekiti wa huwa mnaambia hivyo mapilot. Lakini hayo ni maneno ya kujifariji. Ngeweza kufa. Nini ninachokizungumza, unaweza ukaniangalia hapa na kuniona. Dunia tulionayo, tuna Wakristo pamoja na usomi wao, unajiuliza hivi huu usomi we unakusaidiaje? Biblia inakwambia be mindful, uwe makini, uwe makini. Hivi kweli wewe na akili zako unamwacha mkeo unaenda kuzini? Uwe makini. Wewe na akili zako unamwacha mmeo unaenda kuzini.
Msomi mzima unajiita Mkristo, mlevi kweli. Be mindful. Mkristo anaitwa Mkristo, mwizi, anaiba pesa za mmewe, mkewe, wazazi wake, anaiba pesa za wapi? Serikali inapiga kelele na huko serikalini kumejaa wezi, kwenye vyama kumejaa wezi. Hey, chunga, tuchungeni. Huku Dar es Salaam kumejaa mambo yanatuharibu, tuchungeni. Imani yako tunaweza tukawa tunakuona hivi, jamani, tuko pamoja, kumbe ulishaharibiwa. Ile self awareness hata huko nayo hujitambui, haijakusaidia. Lakini kwenye eneo hilo la kiroho, kwenye saikolojia, anaposema self awareness is the capacity to understand one's own thoughts, feelings, behaviors and motivations, including their impact on others. Sio swala lako tu wewe mwenyewe, jirani yako huyu unaleta impact gani? Tutakujua kama kiroho chako kinakuwa kwa kuwa makini, kwa kukaa katika neno la Mungu. Kuna watu hawako makini. Yaani Biblia inazungumza mambo mengi. Kuna mahali wengine wanadanganywa kwenda kwa waganga twende tu. Uchaguzi huu wewe unadhani utapona pona maombi ya kina Lubadanja yatakupeleka wapi? Twende. Oho, acha nikwambie, kuwa makini kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako. Ndugu zangu, ili tukujue wewe unakuwa katika kumjua Mungu, tutasema, je, wewe ni makini? Nini unachokichunga? Maisha yako na mafundisho yako. Je, umekaa na kudumu katika fundisho la Bwana? Nyumbani kwako kuko namna gani? Tusimame tuombe. Nataka nimjue Yesu unanizidi, nijue pendo la hawa
Wokovu wake
kamili
zaidi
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 Yesu nijue pendo lake na
wokovu wake kamili.
Jesus. Naomba utulie mahali ulipo. Unaweza ukafunika macho yako. Hebu ingia katika tafakari ya ndani. Je, umekuwa katika kumjua Mungu? Umekuwa katika kumjua Mungu? Maisha yako leo yako namna gani? Je, uko makini katika kuyaangalia mambo leo? Je, umekaa katika fundisho la Bwana? Jaribu kuangalia maisha yako. Kama ni hivyo, mbona wewe ni chanzo cha matatizo katika dunia hii? Kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwenye ajira yako, kwa majirani zako. Lakini wewe mwenyewe moyoni mwako hakuna amani. Mahusiano yako na Mungu kuna shida mahali. Ningetamani kukukaribisha. Moyoni mwako unatamani kutengeneza na Mungu, kutengeneza na Mungu. Moyoni mwako Roho Mtakatifu anakushuhudia, baba, mama, ndugu, mbona Kama ni wokovu, mbona hatuoni kukua? Mbona kama ni wokovu hatuoni mabadiliko? Kama ni wokovu, mbona wewe ni chanzo cha migogoro, chanzo cha mambo mabaya, mtu wa kushawishi kufanya wengine mabaya, lakini ni rafiki ambaye usiye na mchango wowote wa kuendeleza wengine vizuri. Kama upo moyoni mwako unawiwa kutengeneza na Mungu, kuokoka, kumrudia Yesu. Tukiwa tunaimba ubeti wa pili, tembea uje hapa mbele tuombe. Nataka niko kwa mazungumzo.
Zungumzo za ili nizidi
Natamani kuomba na wewe kama upo, karibu tuombe. Iku wao nyesha
kuwaonyesha wengine
wengine wokovu. Na kusubiri kama upo, njoo tuombe.
oh, zaidi
Zaidi, zaidi,
zaidi zaidi kweli zaidi mimi fahamu ye Bwana nijue
nimfa nijue pendo la ena
la wokovu
wako
wake
keka mi.
oh.
Tunapokwenda kuomba, hebu nikazie macho huku. Mimi nilidhani zamani watenda dhambi ni watu ambao hawajasoma, ni watu maskini, lakini ukweli ni kwamba dhambi imetafuna kila aina ya watu. Haiangalii msomi, haiangalii tajiri. Kwa hivyo unaweza ukabaki huku ukajifariji na kusema sasa naweza nikavuruga status yangu wakaniona, lakini moyoni unawiwa. Wewe ndo chanzo cha migogoro hata katika kazi yako, ndoa yako, biashara yako, katika chama, katika sijui nini. Wewe moyo wako Roho Mtakatifu anakushuhudia. Narudia mara ya mwisho, kuna mtu anatamani, moyoni unashuhudiwa na Roho Mtakatifu, nenda, nenda ukaombewe, nenda. Ukishupaza shingo yako utavunjika ghafla. Nani yupo? Nani yupo? Yes.
Narudi,
Tutamsubiri hata anayetoka orofani.
narudi
Na kama kuna mgonjwa unasema, mimi si ninahitaji neema ya Mungu katika afya niliyo nayo, njoo ujipange nyuma hapa tuombe na wewe.
kutoka mbali,
Kama upo nahitaji maombi kwa ajili ya afya yako.
sasa
Yes.
unikaribishe
Kama upo.
Bwana, narudi, narudi, narudi Bwana, narudi kutoka mbali, kutoka mbali, sasa, sasa
Narudi, narudi, naru. Nyanyua mikono ukiwa hapa mbele. Mtoka mbali sasa uni karibie
unikaribishe Bwana, narudi, Bwana, narudi.
sana naru. Naomba waombaji msifanye kosa kama jingine la wiki fulani, msisubiri kuitwa. Sema maneno haya: Bwana Yesu, naja kwako, unaujua moyo wangu. Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninafungua moyo wangu kuanzia sasa. Yesu, uingie ndani yangu, na mkataa shetani na kazi zake maishani mwangu. Shetani kunitesa, ninakukataa. Namkaribisha Yesu Aingie ndani yangu, anisamehe dhambi, aondoe magonjwa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Karibu unitakase, uniponye, unifungue, unitoe katika vifungo kwa jina la Yesu. Kanisa, omba kwa ajili ya mtu huyu. Nafsi hii ni ya muhimu sana. Biblia inasema jitunze nafsi yako. Hebu mwambie Bwana kwa ajili ya mtu huyu katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba neema yako, wewe uliye mwaminifu. Dada huyu, wewe Mungu namjua mwili wake, nafsi yake, tunaiweka mbele zako katika jina la Yesu. Tunakuita Mungu kapate kudhihirika kwa jina la Yesu. Wewe Mungu uliye mwaminifu, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema. Kila roho, mamlaka yote ya giza, toweka ndani yake, toweka ndani yake, toweka ndani yake, toweka ndani yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, toka ndani yake. Kila mamlaka yote ya giza, kila mamlaka yote ya mapepo, majini, mizimu, toweka ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zote za kuzimu, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema. Wewe jini, unatafuta nini huko ndani? Toka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba wanaume msaidie kumbeba huyu, pelekeni kwenye chumba cha maombezi kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe jini, unatafuta nini huko? Toka, toka ndani yake. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Wainjilisti na wachungaji, njoni tusaidiane hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto ulao, damu ya Yesu inenayo mema. Mwachie mtu huyu, roho ya uchawi, I cast you, toweka ndani yake. Moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe ni moto ulao. Roho Mtakatifu tunakuachia, kamata, tembea, dhihirika kwa jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao kwa jina la Yesu. Kila aina ya pepo, kila aina ya nguvu za giza, mwachie, toweka ndani yake, toweka ndani yake. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa jina la Yesu. Huyu amekuja kuombewa, ila anafanya kitu kingine. Waombaji, mwacha ajishughulikie, nguvu ya Mungu ikutane naye katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, nasema na wewe kuanzia katika tosi hadi wayo wa miguu yake, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Roho ya udhaifu itoke ndani yako. Natamka moto ulao kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema. Wewe unatafuta nini huko ndani? Ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka. Unasubiri nini? Toka kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, inanena mema kwa ajili yake. Kila roho ya uharibifu tunasema nayo haina nafasi. Mungu, tunakushukuru na kukuinua kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Sante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Kama umeketi, simama, nyosha mikono yako kanisa. Hebu sema maneno haya: Bwana Yesu, nisaidie kuwa makini.
Yako mambo nimejiingiza bila mimi kujua. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninatubu, unisaidie. Kuna mahali nimewakosesha ndugu zangu, familia yangu, ofisi yangu, mimi mwenyewe. E Mungu, unisaidie niwe makini kuyaangalia mambo, nijitambue, nikae katika neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia mahali ulipo. Bwana Yesu, mikono hii iliyonyanyuliwa na mtoto wako huyu anatamani kukua katika kukujua wewe. E Mungu, msaidie. Ninaomba neema yako na uweza wako ukawe juu yake. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya maisha yake. Na achilia damu ya Yesu kila mitego, kila roho zilizokusudiwa katika maisha yake, kwenye ofisi yake, kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake, kwenye project zake, kwa uzao wake, katika jina la Yesu. Kila mamlaka yote ya giza iliyokamata ufahamu wake, anatembea hajijui, anasababisha migogoro kwenye ndoa hajijui, anasababisha loss kwenye projects hajijui. Bwana Yesu, fungua, fungua, mfungue akajitambue katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba neema yako na uweza wako ukapate kudhihirika na kuonekana. Ninaharibu na kutangaza damu ya Yesu katika safari zake, vikao vyake, biashara yake, ndoa yake, uzao wake, katika afya yake, kwa jina la Yesu ukamwatamie Mungu, kawe pamoja naye, akawe heri, akawe baraka, neema yako isimpungukie katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki, unaweza ukaketi.